Wengine tunakuwa na midomo ya kuchangia, kulaumu na kulaani, lakini yanapotokea kule chini, jamii iko kimya kama Tanzania haitokei kitu. Lakini vyombo vya ulinzi wakiibua, kumetokea hili na hili, tumefuatilia, mganga akaenda kutuonesha alipoazika, ameshirikiana na nani, ameshirikiana sijui na pasta na mchungaji, wameenda kutuonesha, watu kadhaa wamefukuliwa. Ndio sasa watu wanaibuka ye, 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 ye. Lakini kabla kuibuliwa hakuna anayesema, hakuna anaye laani. Siku kadhaa zilizopita, ndugu zangu, nchi yetu imepata msiba wa kuuawa kwa mmoja kiongozi wa chama cha siasa, chama cha Chadema. Kifo kilichosisimua miili na akili za sisi wananchi wa Tanzania na kuibua hisia kali hasa kwa wafuasi wa chama hicho. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho kimeleta hisia kali pia kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaowakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao na niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji haya hayakubaliki. Na ndio maana serikali tuliyalaani na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike. Na ndivyo inavyofanyika duniani kote. Baada ya mambo haya kutokea, serikali husimama kulaani na kutaka vyombo vyake vya usalama kwenda na uchunguzi na tujue kilichotokea. Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba kule kwa wenzetu kulikoendelea kuna mwanasiasa amekosewa kuuawa mara mbili, lakini tulichokisikia ni serikali kutaka uchunguzi ufanyike na wameanza kufanya huo uchunguzi. Kwa hiyo si ajabu na kwetu mara baada ya tukio kutaka uchunguzi ufanyike, na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri. Ndugu zangu wa Tanzania, maisha ya mwanadamu yoyote yule yana thamani siyo mithilika. Huwezi kutia thamani maisha ya mwanadamu, huwezi. Huwezi kufananisha uhai wa mwanadamu kwa ubora wa hadhi ya mtu, kabila la mtu, asili na jinsia, umri au majumui wake. Yuko kwenye kundi gani, ni mwanachama wa wapi, anashiriki wapi. Hakuna thamani hiyo kwenye maisha ya mtu. Katika hali yoyote ile, uhai wa mwanadamu ni jambo adhimu sana. Na ndio maana uhai wa Mtanzania unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa katika ibara ya 14 ambayo inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa wote tunaotumikia wananchi katika nyadhifa mbalimbali serikalini, huwa tunapitishana kwenye kiapo cha kulinda katiba ya nchi katika kutimiza majukumu yetu. Sasa nimtake kila mmoja wetu tuwajibike kwa viapo tunavyoapa. Niseme kwamba baada ya tukio lile nimekuwa nikiangalia maoni ya viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa dini, baadhi yao wakiniomba nikemee mambo hayo. Maoni ya wazee mashuhuri, mmemsikia mzee wetu Mzee Butiku naye kasema. Wawakilishi wa mataifa ya nje hapa nchini nao wametoa tamko. Jumuiya za kiraia na wananchi kwa ujumla na wenyewe wamesema walioyasema. Hisia za makundi yote niliyoyataja zikiibuliwa na kifo kimoja tu cha ndugu yetu Kibao, lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda. Watoto maalbino wanakatwa mikono, wanauliwa. Watoto wadogo wanachukuliwa, wanakatwa sehemu nyeti, wanatupwa. Sijui nani wanauliwa. Baba kamuua mtoto, mtoto kamuua baba, sijui kizee gani kaambiwa mchawi kauliwa. Yani hivyo. Mpaka leo asubuhi IGP kanipa ripoti huko Dodoma, watu watatu wamekutwa chumbani wameuliwa, watu watatu. Lakini yanapotokea haya yanatokea kwenye maeneo yetu huko, lakini kimya mpaka polisi ibuke iseme, wengine hawasemi. Lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote, tukemeane, tusimame imara Kukemea mambo haya. Damu ya Mtanzania ituume, tusiwe tunamwaga damu bila sababu. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha. Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu, midomo wananchi kutoa maoni yao, lakini haijuzu pia kufungia macho uhalifu kwa sababu eti unafanywa katika mitandao. Uhalifu ni uhalifu. Kama ambavyo mhalifu angekamatwa na kushtakiwa kwa kutoa kauli ya uchochezi nje ya mtandao ya kijamii, hatua hizo pia zichukuliwe akifanya uhalifu huo kwenye mitandao ya kijamii. Ni muhimu pia kwa uwezo na ujuzi wa kubaini wahalifu wanaojificha kwa kutumia majina bandia au kutumia anga la nje ya Tanzania, nayo ni muhimu kujitayarisha na kuweza kuwabaini pia. Eneo la pili kwenye mambo ya mitandao ni utapeli wa kifedha ambalo linafaa kuangaziwa kwa karibu zaidi. Ongezeko la utapeli wa kifedha mtandaoni na utoroshaji wa fedha kwa kutumia mitandao. Kama mnavyofahamu, serikali inafanya jitihada kubwa za kujenga uchumi wa kidigitali kwa kurahisisha huduma za kifedha kwa njia ya mtandao ili kuharakisha shughuli za uzalishaji au uzalishaji mali na ufanyaji wa biashara. Kadri wananchi na wafanyabiashara wanavyohamasika kufanya miamala kielektroniki, ndivyo wahalifu nao wanavyojaribu kubuni mbinu za kufanya uhalifu. Kwa mfano, kati ya Januari hadi Disemba mwaka jana 2023, wananchi mbalimbali walitapeliwa jumla ya shilingi bilioni 5 na fedha kidogo juu. Na jeshi la polisi kwa vifaa vichache walivyonavyo, uwezo mdogo walionao, Waliweza kuokoa shilingi milioni 288 kati ya hizo zilizoibiwa. Sasa utaona tofauti, bilioni 5 zimepotea, lakini tulizo recover ni kidogo sana. Hapa kuna haja ya kujitayarisha vyema ili tuwe na vyombo vitakavyoweza kutusaidia kufuatilia haya. Na kwa kuwa mwelekeo wa serikali ni kupunguza matumizi ya fedha taslimu na kuongeza matumizi ya huduma za fedha kidigitali, ni lazima jeshi letu la polisi liwe na mkakati wa kupambana na uhalifu huu. Tunapoadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi, lisionekane ni jeshi la kuzeeka, bali lionyeshe kupevuka na kuimarika. Nalitaka jeshi la polisi lilete mkakati wa kupambana na utapeli mitandaoni, na tuone pamoja na wizara vipi tutakavyoweza kufanya ili kuliwezesha jeshi letu kuwa na vyombo vya kupambana na utapeli huu. Eneo jingine ambalo nataka kuzungumza nanyi leo ni kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Katika kipindi cha uchaguzi, kila mmoja wetu anatakiwa kujipanga kufanya kazi zake vizuri zaidi. Tumejipambanua kulileta taifa letu pamoja. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha taifa letu linabaki kuwa moja na salama. Uchaguzi utapita, lakini Tanzania itabaki. Tunataka kubaki na Tanzania iliyo salama na Tanzania yenye utulivu ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea. Hivyo ninalitaka jeshi la polisi kuwa macho katika kipindi chote cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Polisi hakikishe yoyote anayejaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu kwa kisingizio ya chaguzi hizo anachukuliwa hatua haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Inahuzunisha kwa nchini kwetu kumekuwa na matukio ya kujirudia ya ukatili na mauaji ya watu wanaoishi na ualbino, lakini hata watu wengine ndani ya Tanzania yetu, mauaji yanayohusishwa na upigaji ramli na vuguvugu la uchaguzi, au wakati mwingine matukio mengine ya mauaji yanahusishwa na imani za kishirikina katika uchimbaji wa madini na mambo mengine. Tumeshuhudia mauaji ya watu wazima na watoto kwa imani za kishirikina kama ilivyoibuliwa na jeshi la polisi hivi karibuni. Kumekuwa na matukio ya wapenzi kuuana, wazazi kuua watoto na watoto kuua wazazi au kuua wazazi wao kikatili. Na kisha maiti huchomwa moto, wengine wanakatwakatwa vipande na kufukiwa na mambo ya aina hiyo ambayo kwa vovote vile hayaridhishi. Huku ni kuondokwa na utu na ni uhalifu mkubwa sana. Wananchi wanakata tamaa kuona matokeo haya yanahusishwa sio tu na waganga wa kienyeji, bali hata watu mashuhuri kama viongozi wa dini na hata wazazi na watoto. Inasikitisha kuona kuwa mambo haya ya mauaji yanatokea katika maeneo tunayoishi. Inawezekana wananchi tunayaona lakini hatutoi taarifa. Na hapa ndo kunakuja ule umuhimu wa polisi kuweko kule kwa jamii katika kata husika ili kuweza kuyafuatilia kwa karibu zaidi. Matukio haya ni pale mpaka pale vyombo vya ulinzi wanapoyaibua na kuyatangaza